Tena kwa kaka yako na usiende na hiyo trekta yake kataa. Amelaaniwa mtegemee mwanadamu, aifanyie mwanamke kinga yake. Ambaye amemwacha Bwana ambaye ni tegemeo lake. Bali amebarikiwa mtegemee Bwana, aifanyie Bwana kuwa kinga yake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa karibu na mito ya maji, utazaa matunda wakati wa hali na wakati wa ukame. Akaniambia, mtumishi, kweli nitaishi? Nikamwambia utaishi. Unataka kunisikiliza? Utaishi. Akasema ngoja basi mke wangu aje, maana yuko kule, nitamwambia. Kwa akaja mwingine, kwa na sketi kimekauka hata kuoga ogi. Jamani, maskini mbaya. Kati ya kitu cha kuchukia duniani, kataa vitu vingapi? Na uombe Mungu akupe vitu vingapi? Duniani hapa kuna vitu vingapi? Uzi wewe. Kataa umasikini, umasikini ni kitu kibaya. Mpaka ahera, Lazaro aliyekufa apostle, aliyekufa ahera akiwa ahera, tajiri akiwa kwenye jana, anaambia mtume Lazaro, kwani asimtume Ibrahim? Ibrahim alikuwa miongoni mwa matajiri. Ukiwa tajiri unaheshimika mpaka.
Amen.
Aje kuambia kuokoka ni umaskini, kuokoka ni utajiri.
Amen.
Kuokoka ni akili.
Amen.
Wewe nikwambie, kama hauna fedha, kama hautakubali kubarikiwa duniani, hakuna namna utahepa kufanya dhambi. Kwani wangapi hapo wanatongozwa na dereva toyo? Dereva toyo tu. Amekosa tu hela ya kusuka 2000, 5000. Akadama anampakia. Sasa unanipenda? Nakupenda, nakupenda. Toyo. Dereva toyo ambaye anaokota bukubuku barabarani, toyo. Alafu ananuka. Yaani dereva toyo mwenyewe ukiangalia vikopo na koti aliyovaa ananuka, lakini lazima avumilie ile harufu. Hamna shida. Sasa nina buku mbili, baadaye tukutane kwenye katani. Umasikini. Angalia wapo, naona wapo. Umasikini. Nimetuma niwalete vipawa vya kitajiri mahali hapa. Nimetuma nilete vipawa na macho ya kuona. Gusa mwenzako mwambie leo umasikini pembeni.
Leo masikini pembeni.
Muulize mwenzako mwambie dereva toa leo kukupa shilingi buku ngapi? Buku ngapi? Ndio hiyo nywele uliyosuka, ndio hiyo nywele uliyosuka.
Ya.
Umasikini. Kuna vitu vitatu duniani hapo binadamu atakuwa awe navyo. Namba moja, akili. Hebu sema akili. Okay, ngoja, sorry. Namba moja, Yesu. Hebu sema Jesus.
Jesus.
Fanya kwa mambo mwenzako kitu cha kwanza unataka kuwa nacho duniani, mwambie Yesu. Sema namba 1. Namba 2, pochi. Hebu tuimbe ule wimbo wangu. Namba 1 Yesu, namba 2 akili. Yeah. Hiyo vitu lazima uwe na Yesu. Ngoja mtu anasema pesa, pesa. Yesu anabadilisha maisha rohoni, sio ya mwilini. Wajai. Yesu anabadilisha maisha, tabia, utu wema, Roho Mtakatifu. Maisha ya nje ni pesa mama. Kuvaa ni pesa, kupaka mafuta ni pesa, kuendesha gari ni pesa, kujenga nyumba ni pesa, kuvaa koti nzuri ni pesa, sio Yesu pesa. Upako nilionao sio kuja kwa baba. Nataka nimwage upako hapa, wakitoka hapa kazi wafanye kazi.
Amina.
Wafanye, hebu sema nikafanye kazi.
Nikafanye kazi.
Kipawa cha ufugaji kilichouawa narudisha leo. Kipawa cha kupata kazi kilichoibiwa narudisha leo.
Amen. Amina.
Kila kitu kirudishe.
Amen.
Yule baba Jioni kodo kodo. Akasema kakangu amekuja kunitishia hapa. Kwa nini? Sijui, anasema nimemloga. Umemlogaje? Sijui. Kumbe ndio maana leo mke wake ana makasangati, anapiga na ticket. Mwambie sijui, lakini kuna mtumishi ameniambia usirudi tena kule. Tusirudi babangu, tutakulaje? Sasa huna kazi, ndio vyeti vimeisha. Karibu umekuona tunakufa hapa. Afadhali watu kaka tunapata debe ya unga, tunapata 500, twende. Akamwambia mtumishi ameniambia tusirudi tena. Wacha nitembee na imani ya mtumishi. Wacha nimsikilize mtumishi. Ukiwasikiliza watumishi wa Bwana, lazima kitu kitatokea. Lazima kitu kitatokea. Wewe kama utanisikiliza Bwana anasema na wewe, lazima kitu kitatokea.
Amina.
Akampa simu, ni Masai, ni Masai. Unajua Masai tena wanavyobwetekaga. Ni kabila langu lakini wanabweteka. Akampa simu. Tena ni ile Masai kabisa original. Akampa simu. Mtumishi, ongea na mke wangu mueleze nilichokuwa namwambia maana hanielewi. Nikamwambia mama, leo. Nikasema ni Masai pure. Mume wako amekuambia nilichomwambia? Ndio, lakini mtumishi sijui maana sasa maisha yetu ndio hivyo yalivyo. Sijui kwamba mama, acha upuuzi wewe, acha ujinga. Nilimtukana ni mke wa mtu. Nikamwambia acha ujinga. Mungu amenituma nataka niyabadilishe maisha yenu. Acha ujinga. Acha kumwabudu mke mwenza. Acha kunyenyekea mke mwenza. Mke mwenza mwenyewe anaingia uoni kama wewe tu na kuchuchumaa. Tungembakora eh? Tungembakora. Yes. Akaniambia mtu, nikamwambia sikiliza mama, sikiliza, mama sikiliza. Nawapa wiki one week. Mambo yatachange. Akasema mtumishi, kwa nini yatachange? Unatupa pesa. Nikamwambia sina pesa, na upako. Nina nguvu. Kubadilisha majira.
Hallelujah.
Mtumishi wa Bwana ana pesa. Ndio maana Petro siku moja alikuwa anaenda hekaluni, akamkuta kiwete moja, akamwambia tutazame, akamwambia pesa hakuna unazotaka, hakuna chochote, ila kuna upako, ila kuna nguvu. Hebu nyanyuka sema Yesu. Watumishi wa Bwana hatuna fedha tunazoweza kukupa, lakini tuna mafuta ambayo inaweza ikafuta pesa, ikafuta unga, ikaleta utajiri, ikarejesha vitu. Waliokuja hapa leo wanaingia, kuna nguvu inakuja. Petro akamwambia tuna pesa, ila tulicho nacho tunakupa kwa jina la Yesu wa Nazareti, nyanyuka na utembee. Leo sina fedha nitakazokupa, lakini nitakutamkia neno moja, utanyanyuka na utafaiti, utanyanyuka na utafanikiwa.
Amina. Hallelujah.
Ndio maana watumishi wa Mungu sio watu wa kuwachezea.
Amen.
Hata kama unaona wamekangalika kangalika, wanazo vitu vya kimbingu.
Yeah.
Wakinguruma ni mbingu imenguruma.
Amina.
Kwa maana Elia alikuwa hana chochote, alikuwa misituni. Alipojitokeza mbele ya mwanamke mjane, aliponguruma neno moja tu, mwanamke mjane aliishi. Leo nitamka neno moja tu, mahusiano yatanyooka. Nitatamka neno moja tu, mambo yatakuwa salama. Nyanyuka sema napokea. Wangapi wanajiandaa wapokee? Wangapi wako tayari wapokee? Ninamwona mama ambaye kijana wake itafika mwezi wa 7 ataitwa kazini, na amekuwa akitafuta kazi, ataitwa kazini. Kaa nimalize niingie kwenye maombi sasa hivi.
Amina.
Kaa niingie kwenye maombi muda sio mrefu.
Amen.
Yule kijana akaniambia, baba, nimekubali mimi, nimeamini hiyo nguvu iliyonigusa. Maana nimetoka kanisani kakaangu ananitishia, nimeamini natumia nyota yangu. Nikamwambia amini basi. Mweleze mke wako. Akamwambia, akashika upanga, akamwambia mke wangu, we ukipita hapo unaenda kwa kakaangu na kukata mguu. Nilimpenda sana.
Amen.
Nataka niingie kwenye maombi, nikumalizie ushuhuda huu.
Amina.
Yule mama akakaa nyumbani, hawana chakula. Nikamwambia baba, tafuta hela. Upako wa uji lazima ujiunganishe. Apostle Sela alisema, upako lazima ujiunganishe.
Yeah.
Unajua shida ya watu kizazi cha leo wamependa vitu vya bure. Wanapenda bure bure, bure bure.
Kweli.
Bure, hamna upako wa bure. Mimi Mrembo bure ndio, lakini unataka kupokea hivi hivi. Lazima ujiunganishe na madhabahu.
Amen.
Hata yule mwanamke aliyekuwa na damu alijiunganisha na madhabahu ya Yesu. Mwanamke mjane alijiunganisha na Elia. Mbona nafikiri nakuja hivi hivi? Nikamwambia kijana, tafuta sadaka yote iombe. Iombee na mke wako. Akasema mtumishi, kwani anataka sasa? Unajua wanawake mama huwa. Yaani mama mpaka mama akubali vitu wakati mwingine ni shida. Lakini baba amekubali. Amepokea moto. Nikamwambia hamtakufa, Mungu atawaletea chakula, mtakula siku 5 nipe. Siku 5 nawapa. Wakavumilia. Akaenda kwa mjomba wake, akaenda akaomba hela. Akamwambia watoto wanakufa na njaa, akapewa shilingi 20,000. Akasema 5,000 ndio mke wangu tutakula, 15 iende kwa nabii.
Amen.
Nakomboa nyota yangu, nakomboa vitu vyangu, nakomboa. Sasa hivi ananitafuta mimi. Akatafuta ile 15,000, baba, nimeomba hiyo 20,000 nikapewa chakula. Nikasema nitoe nyingi. Nataka nione vitu vyangu vikikwambia mwanangu, unaniamini uniamini? Akasema ndio. Kama sasa nitakachofanya ni hivi. Leta hiyo hela. Sikuonea huruma. Elia angemuonea yule mwanamke huruma, asingepokea muujiza. Umewahi kuona Elia anaenda kwa mjane anakufa na njaa baadaye. Alafu anamwambia ninaokota kuni, nimebakiza yani mafuta kidogo na kaunga kadogo. Alafu anamwambia nenda kalete. Ingekuwa ni ungesema mtumishi ni mlafi, ni mnafiki huyu. Akamwambia leta. Maana hivi ndivyo asemavyo Bwana. Nina kitu kwa ajili yako wewe mwanamke. Ninayo, ninabeba, mimi ndio nabeba baraka zako. Wewe unaona njaa, mimi nimekuja ambaye haoni njaa. Ninabeba majibu yako, nabeba majibu yako, nabeba majibu yako.
Amina.
Mwanamke akamwangalia Elia, akasema ngoja ni surrender. Akaambia na chakula kidogo na mtoto wake, chukua bwana. Tena akapeleka kwa adabu. Mtumishi wa Mungu akala. Alipokula tena kwa magoti, unajua baba yangu kama kobe. Kama uniheshimu, uniheshimu mimi, unamheshimu aliyekaa ndani yako. Apeleka kwa heshima, kwa unyenyekevu. Elia akapokea kala.
Amen.
Aliposhiba, akaambia basi hivi ndivyo asemavyo Bwana. Baada ya kushiba.
Amen.
Upako. Pesa, hebu sema chakula.
Chakula.
Hebu sema chakula.
Chakula.
Wangapi watagusa madhabahu wapokea anointing, anointing, anointing. Ukiona tu mtu anachungulia chungulia sadaka, elewa kwamba ameshaishiwa huyo. Huyo ni maskini wa mwisho.
Amen. Amen.
Ukishatoa achana nayo.
Amina.
Haikuhusu tena hiyo. Hiyo ni madhabahu.
Amina.
Subiri leo nije juu yako, subiri na unabii uje juu yako.
Amina.
Yule Elia akamwambia hivi ndivyo asemavyo Bwana. Majira, majira, majira njaa idumupo, ukame udumupo. Hivi ndivyo asemavyo Bwana. Ile kapu na unga litapungua, kapu la chumvi litapungua, utakula mpaka.
Amina.
Leo kuna watu watapokea mafuta ambayo haijawahi tokea katika maisha yao.
I receive.
Sema I receive today.
Receive today.
Yule mama, yule baba akaleta 15,000 akaniletea. Nikamwambia kijana wangu, ukishaona pesa mzee, ukishaona hata babako ukimpelekea zawadi, wewe nenda mikono mitupu, ananuna nuna. Ukishashusha zawadi. Hata mate yanakuja. Mzee Isaka. Mzee Isaka. Mzee Isaka anamwambia Yakobo, kaleta chakula kitamu. Esau. Chakula kilipokuja, Yakobo akaiba. Akasikia chakula kimekuja, ipo Nani wewe mwanangu chakula? Akala, aliposhiba kama njoo basi nikubariki. Baada ya kufanyaje? Kamuuliza Ibrahim. Malaika wanaenda kwake, alafu malaika walikuwa wajanja, hawaongee Ibrahim kumbariki. Ananyamaza kwanza. Ibrahim akatoa chakula siagi, wakala waliposhiba. Anambia Ibrahim, choo iko wapi? Neno linakuja. Neno! Wangapi wako tayari kupokea neno? Hebu sema neno la mamlaka linakuja juu yako.
Neno la mamlaka linakuja juu yangu.
Nilipoona shilingi 15,000 nikamwambia yes, hapa sasa nimeona imani. Yes. Rapashanta. Natuma radi za moto.
Wewe.
Hebu leta na hizo vyeti. Akaweka 15,000 juu ya vyeti. Sihubiri habari ya pesa, sihitaji pesa zako Wewe sitafuti pesa, nilicho nacho ni zaidi ya pesa.
Amen. Amina. Amen.
Nilipoona vyeti 15,000 nimeweka juu ya vyeti, nikangurumisha Mungu Baba, katika jina la Yesu ninafungua nafsi ya huyu mtu. Vyeti vilivyotandikiwa, naamuru ionekane kutoka wilaya, naamuru ionekane Canada, naamuru ionekane Marekani. Wewe uliofunga nyota yake, achia hiyo nyota leo na kupasua kwa damu ya Yesu. Ee Bwana, sadaka inapokea, ninapopokea napokea mateso ya huyo mtu.
Amen.
Nikamwambia amen, nimefungua milango yako, nenda kwa heri.
Amina.
Nimeshukuru mimi, nikamwambia nenda, subiri siku ngapi?
5.
Isipotokea mimi sio nabii.
Yele.
Kwani wangapi na watamkia unabii wa nani?
Wengi sana.
Juzi Jumapili msimamisho dada, yule dada nani? Yule dada wa kwa Ephraim hapa. Nimemwona nabii siku za miezi mingapi?
3.
Amenepa hajanepa?
Amenenepa.
Wengine ni wako unabii kwamba nakupa unabii wa siku 7, pokea unachotaka. Imetokea haijatokea?
Imetokea.
Mimi sipendagi kuitwa nabii wala kujiita nabii. Lakini najua mimi ni mchungaji, lakini nabeba kipawa cha kinabii. Cha kufanya kitu. Nilipotamka yametokea hajatokea?
Ametokea baba.
Nilipotamka akaniambia, nikamwambia vyeti vyako peleka leo, ukifika nyumbani, ukifika kwenye ile ardhi uliyopogusisha mara 7, sema ardhi asante, maana leo nimefunguka.
Yele.
Alafu rudisha kabatini. Alafu nikamwambia ndani ya siku 7 majibu yatakuja. Nikamwambia una kompyuta? Akasema nimeuzaka kwa sababu ya njaa. Nikamwambia tafuta rafiki yako yote, nenda kafuatilia hizo details zako. Anaenda kwenye email, anakuta email ya mzungu kutoka Marekani waliosoma wote.
Yele.
Anamwambia my friend, nina miaka 7, miaka 10 tangu tumeachana, baada ya mwezi mmoja nilianza kutafuta. Yule akamwambia nilituma mtu, nilikutumia email haujibu. Nilituma haujibu. Akasema nikamlipa mtu kutoka Marekani, nikampa details za mahali ulipo, local na kila kitu, nikamfungia na zawadi, nikampa na hela, ili kwamba atakuta kama una familia akuachie hela ya kutosha karibu mwaka mzima, watoto wako wale mpaka utakapokuja Marekani. Nikampa na tiketi ya ndege. Yule mtu alikuja mpaka kwenye eneo la ndugu zako, akanirudishia ujumbe kwamba umekufa. Watu yuko hai miaka 10 anasweta. Akasema nimekufa. Akasema mimi hapa ni kama my friends wako nimesha delete kila kitu kwamba umekufa, nimelia Marekani, nimemaliza kilio. Anaingia tena email tena, anakutana na rafiki yake kutoka Canada. Anamwambia huu ni mwaka wa 7 na kutafuta, nimekutumia ujumbe hupatikani. Anafikia email ziliambatana na siku 7 niliyotamka. Akakutana mwingine ambaye sote, akamwambia nilikutafuta, huu ni mwaka wa 8. Tukafanya hizo kazi za makampuni na mtaji tayari ulishaandaliwa, kila kitu imeshasetiwa. Tulikuwa tunakutafuta uje kuwa manager. Tukaambiwa umekufa. Kumbuka mtu anaishi. Hata hapa kuna watu mnaishi, lakini katika ulimwengu wa roho mmetangaziwa kifo. Ni marehemu wanaotembea wasionekane. Unaweza ukafunikwa usionekane. Akaangalia, anasoma hizi vitu, anamrudishia Marekani. Ulituma nini? Akasema nimetuma milioni 10 kama zawadi yako, uje Marekani tufanye kazi. Ukaandika ndio umekufa. Waliomwambia amekufa ni ndugu zake, mtu aliyetuma. Kuna watu wanatembea wamekutangazia umekufa, lakini kunafufua vipawa vyako.
Yele.
Baada ya hapo akanipigia simu, nabii, nashukuru Mungu, milango imefunguka. Yaani analia machozi mpaka amekimbia kwa hiyo kompyuta. Nikamwambia wewe rudi kwenye kompyuta, acha ushamba. Na wewe nikasema rudi kwenye kompyuta, wasiliana na watu. Kuna muujiza bado naiona. Akarudi akaangalia, akawasiliana na yule, yule akajibu, akamwambia hivi bado uko hai? Hivi bado uko hai? Nakutaka kesho, nakutumia hela sasa hivi, nakutumia hela sasa hivi, nakutumia hela sasa hivi. Wacha nikwambie, wako watu watakumbukwa, wako watu watatafutwa, wako watu watatafutwa, wako watu watatafutwa. Nyanyuka sema nitatafutwa. Sijachelewa, asante, sijachelewa. Hata kama wamekuchelewesha, Bwana amenituma nirudishe majira, nirudishe majira, majira walioiba nipate kurejesha. Sijachelewa. Sijachelewa. Sijachelewa.
Yuko njiani, sijachelewa, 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 yuko njiani, Mwokozi Yesu hajaniacha, hajachelewa, yuko njiani, na wanafiki wote wapate taarifa, sijachelewa, yuko njiani. Hebu imba basi, sijachelewa, Mikono juu.
Yes, Bwana.
Roho. Nyosha mikono juu. Kuna watu wako hapa katika ulimwengu wa roho. Mungu ananiambia angalia majina yao walivyochafuliwa. Wamechafuliwa. Wanapita pagumu. Hata wamekuja kwenye hili kongamano kwa kujitia moyo. Ninaona watu wanaowachafua. Majina yao yamechafuka. Yuko mtu mahali hapa ana mzigo na familia kwao, kwenye tumbo la mama yake. Tumbo la mama yake kuna wafalme. Na ndani ya huyu mtu naona kipawa cha Esther. Na ana vita kwenye familia aliyoko. Vita alionao, kitu anachokibeba sio kawaida. Mwingine yuko hapa na kipawa cha kubeba familia, na ndani yake ana kipawa cha biashara. Ndani yake ana uchungu na ndugu zake. Ndani yake Mungu ananiambia tamka, maana leo anakwenda kufufuliwa. Kuna mtu wake sasa amekamatwa mahali. Yuko mwingine mikono yake imefungwa. Ninaona katika ulimwengu wa roho mtaji, taji, taji. Mungu anasema ana mzigo wa kubeba familia na ana uchungu akatembea na kazi ya Mungu. Mungu anasema tamka neno, maana wachawi walipoona na hicho kipawa walimshughulikia, walimshughulikia. Nasema yote aliyeshughulikiwa hatashughulikiwa tena, hatashughulikiwa tena, hatashughulikiwa tena. Yuko mzaliwa wa kwanza naona amemaliza shule alafu hana kazi, amemaliza shule alafu hana kazi. Ninaona mchawi akiniambia tunataka awe mlevi, tunataka awe mlevi. Tumekamata fizi zake, tumekamata vyeti vyake. Ninamuona dada akimwambia kaka, akimwambia kaka yake, akimwambia ndugu yake, akimwambia ndugu yake. Ndio nasema mwachie, nasema mwachie hizo vyeti, mwachie vyeti vyao, mwachie vyeti vyao, mwachie vyeti vyao, mwachie vyeti vya elimu, mwachie vyeti vya kupata kazi, mwachie kipawa chake, mwachie kila kitu. Mesaya urejesho, Mesaya urejesho, Mesaya urejesho. Nyosha mikono huko mbele. Wanatoka, watatoka, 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 watatoka. Ninaona madhabahu ya nyoka nyumbani kwa mtu. Nyoka. Kuna mtu ana uchungu kwenye tumbo. Kwenye tumbo kuna matatizo. Kwenye tumbo kuna matatizo. Ninaona nyoka akiniambia nimekaa, nimekaa, nimekaa. Ana kitu anachokibeba. Tunatafuta kumuondoa. Mimi ni mwanamke, natafuta kumuua. Shika tumbo lako. Hawatakuwa, hawatakuwa, hawatakuwa. Utashinda. Yuko mwingine kwenye upande wa kwao. Ninaona madhabahu inayoua watu kupitia roho ya kenza, roho ya kenza, mauti iliyotupwa iwaangamize. Na huyu mtu anakuwa na uchungu na ndugu zake kwenye familia kwao. Kuna watu wamekufa na presha na kenza. Ninaona madhabahu ikiniambia tutawaua, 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 tutawaua. Nasema hafi mtu kwa jina la Yesu aliye hai. Kila mauti haitaendelea mahali hapa. Kila mauti haitaendelea mahali hapa. Nyosha mikono huko, elekeza huko madhabahu. Pandisha kiwango cha imani sasa. Kuna nguvu itatembea muda sio mrefu mahali hapa. Rapa. Ropo. Nyosha mikono. Nasikia sauti ikiniambia nitafutie Sauli. Kuna Paulo namtafuta hapa. Nasikia sauti ikiniambia kuna wakina Paulo hapa. Watu ambao wanatakiwa kubeba familia. Ninaona watu kama watano wenye uchungu na familia. Saidieni watu, kuna nguvu inatembea. Unaona? Saidieni watu, kuna nguvu inatembea. Pandisha mikono juu, kuna nguvu inatembea. Kuna nguvu inatembea, kuna nguvu inatembea. Yuko mtu katika ulimwengu wa roho ana imani, ananigusa katika ulimwengu wa roho. Mikono yake ni mikono ya utajiri. Alikuwa akifunga vitu, vitu vinabarikiwa. Akifunga vitu, vitu vinabarikiwa. Angalia hiyo mikono, angalia hiyo mikono. Saidia, saidia. Hayo mikono iachiliwe mpaka huko nyuma. Hiyo mikono iachiliwe. Hiyo mikono iachiliwe. Kuna mikono, naona mikono, naona mikono. Kuna watu wanafunguliwa mikono. Kuna watu wanafunguliwa mikono. Unaona mikono? Weka mikono, elekeza huku. Wengine kwenye mikono wametupia roho ya madeni. Mikono inatembea na roho ya madeni. Angalia, angalia pepo la madeni, pepo la madeni, pepo la madeni. Kwenye hiyo mikono bado naona mtu ambaye kwenye mikono ameandikiwa madeni, ameandikiwa madeni, na wanasema atakufa, tutamuua na presha, atauza mpaka nyumba, atauza mpaka ardhi, Mikono juu. Ni siku ya kwanza, lakini angalau kidogo watu wasiondoke bila kugusa rehema, kugusa nafsi zao na vitu vyao. Nyosha mikono huko madhabahuni. Nyosha mikono kwa madhabahu. Nyosha, nyosha. Nigusa kwa imani, gusa madhabahu kwa imani. Gusa madhabahu kwa imani. Unaona? Unaona kuna watu kama watano katika ulimwengu wa roho. Mungu anasema angalia mikono yao. Angalia mikono yao. Wana mikono ya ufugaji. Tena sio kidogo. Na vita walionao kwenye ile boma ndio hiyo. Walipoingia kwenye boma hiyo hakukuwa na chochote. Wao ndio walionyesha maendeleo. Walipoonekana wanaleta maendeleo, walianza kushambuliwa. Saidia kule nyuma, saidia. Unaona ile mikono? Unaona ile mikono? Na ana vita. Na kuna saa anakata tamaa. Anasema bora nimwache huyo mwanaume, bora nikimbie kwenye boma. Leo na boma nimekuja, usikimbie ile boma. Kuna kitu unachokibeba ambacho sio cha kawaida, ambacho sio cha kawaida. Namuona mwanamke mchoro akiniambia mimi ni mke mwenza, mimi ni mke mwenza. Alijaribu mradi wa kuku, tumeua. Alijaribu kufuga ng'ombe, tumeua. Alijaribu, alijaribu, alijaribu. Yeye ni nani? Yeye ni nani? Nasema mikono yako achie. Nasema mikono yako achie. Nasema mikono yako achie. Nasema mpaka huko nyuma, mpaka huko nyuma. Mikono yako achie. Yuko mwingine anaona hedhi mpaka inapitiliza. Unaona mapepo yanayoniambia tunatumia damu yake, tunatumia damu yake, tumemiliki nyota yake, tumekaa kwenye kitofu, tumekaa kwenye tumbo. Naharibu kila mauti, naharibu kila mauti kwa jina la Yesu aliye hai. Nyosha mikono huku kwa ajili ya muda. Kuna watu wanaenda mbali. Nyosha mikono huku. Unaona? Ninaona mtu ambaye ni lango, ni mzaliwa wa kwanza kwenye tumbo la mama, na kila akikumbuka familia mama yake anaumia. Ana mzigo na familia. Ndani yake ana kipawa cha kuomba, ndani yake ana karama ya kuona. Ninaona madhabahu inayoniambia yeye ndiye ametuzuia, tungeshamuuaga ndugu yake moja, hata mama yake tungeshamuua na pressure. Yeye ndiye aliomba, yeye ni lango na maombi yake ni moto. Alituzuia tusifanye mambo. Angalia, angalia mpaka huko nyuma, weka mikono juu. Ninamwona mtu ambaye ni lango kwenye familia, ni lango kwenye familia. Yeye akinyamaza familia imemalizwa, na ana vita hajawahi kuona. Ana vita, ana vita, ana vita, anakosa kibali mpaka kwenye kazi, mpaka kwenye uchumi. Saidieni watu huko nyuma. Anakosa kibali, anakosa kibali. Haya, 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 haya. Nasema hiyo roho iliyokukosesha kibali, hicho kipawa walichoiba, hayo macho ya rohoni walioiba, sasa hivi waachie, sasa hivi waachie, sasa hivi waachie. Yuko mtu anatafuta kazi, alafu namuona mwanamke anayemwombea akisema Mungu mpatie kazi. Nasema kwa jina la Yesu, hata kama sijakuita hapa, sikia sauti ya Bwana inakufungua na kukuweka huru. Yuko mtu anamwombea kaka yake, huyu hapa, huyu hapa kaka yake ni mlevi, huyu hapa kaka yake ni mlevi. Nasikia kwenye ardhi nasema huyo dada ni mwizi, lakini tumeshamteka, tumeshakamata macho, tumeshakamata macho, tumeshakamata macho. Maana kaka yake ana nyota ya utajiri, yeye ndiye anayeombea familia. Kaka yake tumeshamtupia roho ya ulevi. Nasema huyo kaka atoke, atoke, pokea macho yako, pokea macho yako sasa, wakuachie, waachie familia ya kwenu, waachie kipawa chako. Nyosha mikono huku mbele. Nyosha tu mikono hivi. Leo ni siku ya kwanza, ni siku ambayo kuna watu watamuona Mungu. Nyosha mkono kwangu, sema Mungu Baba, napokea kibali, napokea mafuta kwenye hii madhabahu. Chochote kilichoharibiwa kianze kurejeshwa leo. Sasa sikiliza, pandisha kiwango cha imani. Hata kama unaumwa, kuna nguvu itashuka hapo ulipo. Na kuanzia kesho tutaanza kuombea wazaliwa wa kwanza kwenye familia. Mungu ananiambia pia leo nimeanzisha pili somo, lakini nitakuja kwenye somo la majira la kuombea wazaliwa wa kwanza na watu ambao ni malango kwenye familia. Maana wapo. Na kuanzia leo kuna kitu nitatamka ndani ya mtu, kuna neema ataanza kupata. Nyosha mikono huku, nyosha mikono huku. Nyosha mikono huku. Ninaona nyoka nyumbani kwa mtu. Huyu mtu akitaka kuomba ni kama anaona kitu mbele yake. Akifunga macho ni kama anatokea. Yuko mwingine hata jana alikosa amani, akakosa amani kabisa. Ninaona maneno yanayonena juu yake. Alikosa amani akawa analia akiwa kitandani, analia akiwa kitandani, anavita, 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 anavita. Ewe Naonyesha ni mjamzito, ni mjamzito, karibu jana ajiue. Alifika mahali amekata tamaa. Ninaona maneno yaliyonenewa wakisema ataondoka tu, ataondoka tu. Na ndani ya watoto wake kuna wafalme. Anavita na uzao, anavita na uzao. Nasema wewe nyoka kwenye ardhi yake uliyetuma kumuua, achia, achia leo. Pokea amani katika jina la Yesu, pokea amani katika jina la Yesu.
Nyosha mikono. Sema nachukua nguvu kwenye hii madhabahu. Kuanzia sasa, tarehe hii ya kuanza kongamano, urejesho unaanza. Naomba Bwana nipe nguvu ya mwanzo kuanza kubadilisha mambo. Kongamano lianze, liishe, itakuwa nimeona vitu kuanzia leo. Kuanzia leo. Nyosha mikono huku. Baba, katika jina la Yesu, angalia watu wako walivyo na imani. Angalia watu wako walivyo na imani. Nyosha mikono kwa imani. Kuna mtu anaumwa goti. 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 Mwingine kuna sana sikia miguu inawaka moto. Kuna vitu wamevukishwa kwenye ardhi ya kwao. Nasema hiyo miguu walioiba, miguu ya heshima, waachie. Nyosha mikono tu, nyosha mikono tu. Baba, nagusa hizi viganja vyote. Nagusa hizo viganja vyote. Nyosha mikono kwa imani. Nagusa hizo viganja vyote. Kila mwenye imani, kuna mtu ananigusa mpaka nasikia mkono wangu unawaka moto. Namuuliza Mungu, anasema amelia muda mrefu anataka mtaji. Amelia muda mrefu anataka mtaji. Amelia muda mrefu anataka mtaji. Naona ananigusa kiganja changu kama kuna kitu kinachukuliwa kwenye kiganja changu. Ndio, wewe nyosha tu. Ndio. Ndio, wewe mwenye imani nyosha mikono, anataka mtaji. Kuna mwingine ananigusa kwenye kiganja changu, kuna pesa zake anadai mahali. Na hao watu ametupiwa nguvu za giza asilipwe. Angalia, natuma nguvu za Mungu. Natuma nguvu za Mungu. Ukalipe vitu vyako. Gusa mara ya kwanza, gusa mara ya kwanza, gusa kiganja changu mara ya kwanza, moja, gusa. Rudisha mkono kwenye paji la uso. Usimpe mtu akusumbue, kuna vitu utasikia. Rudisha tena ya pili. Hata kama unauma, weka mkono panapokuuma, utaondoka kama ulivyokuja. Na kama unauma goti, shika goti, nyanyuka, utasikia nguvu ya Mungu. Rudisha tena kwenye mahali unakotaka Mungu aonekane. Kama ni kwenye paji la uso, kuna vitu utasikia. Rudisha ya pili. Rudisha tena. Rudisha ya tatu. Rudisha tena. Rudisha ya nne. Rudisha tena. Kuna mtu anapita kwenye ardhi na leo ataenda kuona mwenyewe anayempigaga vita. Ndio. Huyo hapa anayempiga vita ananiambia mwache, niache, niache. Nyosha mikono huko. Ya tano, gusa tena. Kuna mtu ana kipawa cha biashara na waliwahi kufungua hoteli. Naona hoteli, naona hoteli. Kuna mtu alienda akazika vitu, akaiba kibali chao. Ndio, ndio. Kibali hicho kilichoibiwa. Kibali hicho kilichoibiwa. Kuna mtu ni mfanyabiashara mkubwa, wako hapa, wako kama saba, ni wafanyabiashara wakubwa. Na moja wana mpango wa kuwa na mashine za kusaga. Lakini la tatu amekuwa na mipango ya kutembea kwenye masoko. Kwenye masoko. Angalia, angalia, angalia. Ana kipawa kikubwa sana. Na ndani yake atakuja kusaidia watu mbalimbali. Anasubiriwa na watu mbalimbali huyo mtu. Anasubiriwa na watu mbalimbali huyo mtu. Anasubiriwa na watu mbalimbali huyo mtu. Nyosha mikono huku. Wewe shangaa, angalia wengine wanavyopokea. Angalia wengine wanavyopokea. Ya sita, kuna mtu ameomba kazi mahali, hiyo kazi naona mapepo yananiambia tumezuia asipate. Angalia, nafungua hiyo kazi. Wewe nyosha mikono huko. Nafungua hiyo kazi, ni haki yako. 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 Ni haki yako tangu leo. Gusa tena ya sita. Rudisha mkono ulikotoka. Sema nguvu inaisafirisha nilikotoka katika jina la Yesu. Gusa ya saba kwa imani sasa. Baba, namba saba ni ukamilifu. Utarudisha kwenye paji la uso. Kuna watu utasikia nguvu inakupita wewe kupitia hiyo kiganja chako kama una imani. Baba, natakasa huo mkono. Kama yule mwanamke alivyomgusa Yesu kwa imani, ndivyo hawa wanavyonigusa. Naona watu wanaonigusa kwa imani na wananinyonya nguvu. Ndiyo, saidia udada asianguke.
Ndio. Nyosha mikono, kuna kitu naachilia ndani yenu. Kuna mtu atafika nyumbani nyoka watatoka, na alikuwa mwombaji lakini sasa hivi sio mwombaji. Angalia kipawa chake kinavyorudi. Ataomba leo na ataonyeshwa vitu vinavyoteseka familia. Hii hapo. Hii hapo. Hii hapo hiyo nguvu. Hii hapo hiyo nguvu. Kuna kitu inacheza karibu na dirisha wakati amelala na hajui ni nini. Angalia, saidieni watu kwenye ukuta, saidieni kila kona. Saidieni. Kipawa chake kinakuja. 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 Rudisha tena mkono wako. Mungu nisaidie kwa ajili ya muda. Kuna mtu anamwombea mke wake, mwingine anamwombea mume wake, wameachana. Wameachana. Nyosha mikono huko. Kongamano hili halitaisha, kuna kitu Mungu atafanya. Ya saba, gusa tena. Ya saba, naingiza nguvu ndani yako ambayo utaisikia mwenyewe. Ambaye kibali kimeibiwa, kuna watu wamekukataa, pokea kibali. Rudisha huo mkono kwenye paji la uso sasa hivi. Tulia kimya. Tulia kimya. Kuna sauti itapita ya Roho Mtakatifu. Jesus.
Amina, amina. Haleluya. Utaishi ukitazama,
Endelea kushika, kuna kitu kitapita ndani yako.
tazama ishi sasa, atazame Yesu, amenena wenyewe. Haleluya, ishi ukitazama,
Shika mguu.
ni ujumbe wa Bwana. Haleluya, utaishi ukitazama.
Shusha mkono wako. Sema asante Yesu. Kwa sababu ya muda, shika sadaka yako, chapa. Kamata sadaka yako. Kama ulikuwa unaumwa, kamata panapokuuma, kagua mwili wako. Leo ni siku ya kwanza, kuna nguvu imeanza na wewe. Shika sadaka yako haraka sana, shika tumbo la mama, shika tumbo lake. Kuna watu wanafunguliwa tukiwa tunaongea hivi. Kuna watu wengi wanafunguliwa. Utaona mabadiliko makubwa sana. Okay, karibu mwimbaji wetu. Karibu Paulo, tuimbie wimbo wakati watu wanatoa sadaka zao. Karibu sana. Haleluya. Haleluya. Wangapi wamebarikiwa? Wangapi wamebarikiwa? Wangapi kesho watawahi ili kwamba Mungu akitusaidia tuweze kuwafungua watu kwa sehemu kubwa? Wangapi? Sasa sikiliza.